Okay, cha kwanza ndo hili kwamba tumeona baada ya msimu kumalizika, uongozi umekuwa kimya kwanza. Pengine hiki kimya kina maana gani? Maana watu wengine ndo maana wanapata ile wanaona wana haki ya kuibuka na kuanza kulalamika sana kwa sababu ya kimya hiki. Kwa nini mmeamua tu kukaa kimya kwanza?
Kwanza unajua, yani mimi sioni wao wanapataje nguvu ya kuwa ndio sauti ya wanachama wote. Mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba wanazo platform zao zinazopelekea namna ya kuwasilisha maoni na kufuata ushauri na kadhalika. Sasa ikiwa mtu mmoja ama wawili au watatu au watano kila siku wanaamka, leo kwenye chombo cha habari hiki wamezungumza, kesho wameenda kwenye chombo cha habari hiki wamezungumza, wao watakuwa na malengo yao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo binafsi sina muda wa kubishana na mtu wa individual. Kwanza mimi sijui huo wanachama wao ni wa klabu gani, kwa sababu mimi ninavyojua wote hawana kadi ya wanachama wa Simba, na kama ungekuwa kweli wana kadi za wanachama wa Simba, ziko taratibu ambazo mwanachama wa Simba anatakiwa kuzifuata kwenye uwasilishaji wa maoni. Lakini kama kweli ni mwanachama wa Simba, lazima angeweza kujifunza kujua structure ya uongozi wa Simba badala ya kumshutumu mtu mmoja. Angeweza kujifunza na akajua nini cha ambacho anatakiwa yeye akiwasilisha. Yaani haelewi structure ya Simba. Simba ina uongozi ambao uko structured na unafanya kazi zake kulingana na matakwa yaliyopo kwa mujibu wa katiba, taratibu na kanuni zinazoendesha club.
Lakini
Kunishambulia mimi as an individual wala sioni kwamba ni tatizo. Tatizo linapokuja wao wanapomshambulia mwenyekiti wa Simba. Hii ni taasisi ambayo inaheshimiwa na watu na kuna watu ambao wanaigharamia kwenye kuiendesha. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kidogo, na zipo hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa dhidi yao. Akinitukana mimi sawa, anaweza akawa labda amekosa furaha na akinitukana anapata furaha, kwa hiyo mimi sina shida. Lakini sasa tukirudi kwenye mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndiyo ambayo mimi nimeapa kuilinda hadhi yake na heshima yake na brand yake dhidi ya maadui wa aina yoyote.
Lakini mwenyekiti, hauoni kama kukosekana kwa mkurugenzi wa wanachama ambaye atakuwa na deal na hawa wanachama ndo kunaleta hii kadhia? Pengine hamuoni kuna haja ya umuhimu wa hili?
Ni kweli katiba yetu na mwongozo wetu unahitaji kuwa na mkurugenzi wa wanachama, na kwa muda mrefu kumekuwa na mkurugenzi anayekaimu. Tulitangaza hiyo nafasi katika mwaka jana na watu wengi walijitokeza, na tayari bodi ilishapitia na kuridhia kumuidhinisha mtu mmoja, lakini ziko tu taratibu za kiuongozi na za kufuatwa kwenye management ili tuwatangaze, na sio nafasi hiyo moja, kuna nafasi nyingine ambazo pia nazo zitaenda sambamba na hiyo.
Na msimu umemalizika, pengine tathmini yenu na wewe pia kama mwenyekiti, mmeona nini katika msimu huu, na baada ya kikao mnatutarajie nini
Usiseme kama mwenyekiti.
ukiwa ni mwenyekiti wa klabu?
Nikiwa mwenyekiti wa klabu ni sawa na yaani kwanza utaratibu wa vikao ni wa kawaida. Huwa tunafanya vikao mara kwa mara pindi pale kunakuwa na mahitaji hayo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya msimu unaofuata. Tunapitia taarifa mbalimbali kutoka katika idara na sekta tofauti tulizonazo katika timu ili kufanya mapitio na kuona mapendekezo yao kuhusu marekebisho au marejeo. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi sasa kwamba nini ambacho tunakusudia kukifanya na mabadiliko ya aina gani ambayo yanatakiwa kufanywa ili kuweza kufikia hatua inayokidhi kile tunachokusudia.
Tukitizama kalenda ilivyo kuelekea msimu ujao, muda ni mfupi kweli kweli. Ni kwa jinsi gani hili limeleta pressure na litaleta changamoto katika kuhakikisha ufanisi unakuwa mkubwa kuelekea msimu ujao?
Simba ni timu kubwa, Na katika ukubwa wake huo inayo uwezo wa kujiweka katika hali yoyote na kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tuko katika maandalizi na marekebisho hayo kulingana na kalenda iliyotolewa na shirikisho, na kwenye hiyo tunaamini kwamba tutafanikiwa, tutakuwa vizuri.
Lakini mwenyekiti, na hii mivutano ya hawa wanachama na mashabiki kuhusiana na hili linaloendelea, na hasa umekuwa ukitupiwa mawe zaidi wewe, huoni kama hili linaathiri pia focus yenu?
Narudia kusema kwamba huo inaweza kawa ni mtazamo wa watu fulani. Haiwezi unajua Simba ina wanachama 18,800 na kadhalika. Kwa hiyo sasa tutaanza kufanya kazi ya kumtafuta mtu mmoja mmoja aseme maoni yake na hayo hayo yawe sahihi. Unadhani hilo linawezekana?
Na ni ngumu kwa muda uliopo.
Simba au timu haiwezi kuendeshwa kwa maoni ya mtu mmoja. Kila mmoja ana matakwa yake binafsi. Kwa hiyo mtu akiwa na matakwa yake binafsi, sisi ndio tuyabebe kuwa ndio hayo hayo yako sahihi, sio?
Na mwenyekiti, kuna hili ambalo liliibuka kwamba Simba kuondoka pale kwenye jengo lake la asili kunaipoteza ile asili ya Simba. Pengine haya yanayozungumzwa yangekuwa yanaanzia pale, kungekuwa na sauti ya wazee wa klabu kuzungumza. Yaani inaonekana inakuwa ngumu kucontrol haya yote kwa sababu Simba haina sehemu ambapo wanachama watakutana na watazungumza na nyinyi, na wewe kama mwenyekiti, ukiwa ni mwenyekiti ukacontrol kile ambacho wanakizungumza, sehemu pa kusemea, kama ilivyo kwa watani wenu wa jadi Yanga, asili yao pale pale, watakutana wazee pale pale na wanatambua mabaraza ya wazee,
Mimi hiyo concern sijawahi kuisikia, ndio naisikia kwako, lakini kila mmoja ana haki ya kushiriki kwenye utendaji wa Simba na utekelezaji wa mipango ya Simba. Sasa huyo anayelalamika kwamba anahitaji wazee wawe wanakutana pale, sioni kama ni tatizo, wanaruhusiwa tu kukutana, sehemu ipo ya kukutana.
lakini inakuwa ni nje ya asili ya klabu, ndio maana inaibuka vikundi ambavyo pengine si wanachama wanaibua lao, kama hivyo wanakutupia mawe mwenyekiti.
Nimekwambia hivi, wanaonitukana au wanaonisema, wakinitukana mimi binafsi sioni tatizo, lakini wakimtukana mwenyekiti wa Simba hilo ni tatizo.
Na wakati anazungumza pale, Mohamed Hamisi aliibuka na kusema ametumiwa message na Mangungu. Ni kweli ulimtumia message?
Sasa hiyo si ni jambo ambalo yeye mwenyewe ndo alitakiwa athibitishe.
Akasema umemtumia message kumwambia na kutakia kila laheri kwenye hicho unachofanya.
Nasema hivi, hiyo message kama yeye anaisema inatakiwa yeye ndo athibitishe, mimi siwezi kuthibitisha
Kwa nini uliamua kuchukua uamuzi huu? Yaani alikuwa amekukera kwa kiasi hiko mpaka ukatuma message, manake imeenda viral hii.
kwamba
Umemtumia message wakati akiwa anaongea pale, mpaka watu wanashangaa mwenyekiti wa klabu anamtumiaje message huyu tena?
hiyo message ilisema nini.
Yaani alikuja kwako akaomba msamaha kipindi kile amefungiwa, wewe ukamtetea na kumfunguliwa akaendelea na hili analolifanya aendelee.
Sasa wewe hapo unavyoona, what is the harmful? Yaani wewe unavyoona, yani hiyo ina contradict kitu gani? Yaani kwa tafsiri yako wewe.
Kwa sababu wale wamedhamiria kukuandama wewe, pengine ungekaa kimya ingekuwa lina afya zaidi kwa heshima ya cheo chako.
Nimemkumbusha kwamba ulishawahi kuomba radhi na ulishawahi kufanya hili. Kwa hiyo ina maana kurudia tena, yani kumkumbusha binadamu mwenzio ni kosa nalo vile vile kwa tafsiri yako wewe.
Yaani wanapata kichwa zaidi kukuandama, yani wana.
Kichwa kama anataka kichwa atakipata.
Sawa, mwenyekiti, tunaelekea katika msimu ujao na malengo bila shaka mtakuwa mnayo katika mashindano ya ndani na ya nje. Malengo katika mashindano ya ndani na ya nje yakoje baada ya kikao?
Umenielewa nilichosema awali? Nimekuambia kwamba sasa hivi tunafanya tathmini ya maeneo ambayo hatukufanikiwa na tunafanya tathmini kwa maeneo ambayo tumefanikiwa ili tufanye maboresho. Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Sawa, mwenyekiti, kwa kumalizia, msimu wakati unamalizika, mechi ya mwisho mlicheza dhidi ya Young Africans. Watu wanakulaumu kwamba wewe klabu iligoma itocheza, wewe ndo umefanya mpaka timu imecheza. Yaani wewe una nini la kuongelea hili?
Kwanza mimi nafurahi sana ikiwa ilikuwa hivyo. Yaani nitakuwa ni mtu ambaye na nguvu sana kwamba watu wote wao wamegoma na mimi nikaweza kulifanikisha hilo. Nilikuwa sijajua yani. Sasa nimeanza kujitambua kwamba mimi ni one of the most powerful characters.
Wao wanaona ni bora msingecheza.
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu kwamba ninaweza kuwa na nguvu ya aina hiyo.
Wao wanaona ni bora hata msingecheza.
Nasema hivi, kama wao wanatafsiri kwamba mimi nina nguvu za kiasi hicho na wakarealize, mimi nashukuru Mungu na nikutakie usiku mwema.